Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mheshimiwa mgeni wetu maalum kwa siku ya leo, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mhashamu Baba Askofu Angelo Accattino, Balozi wa Vatican, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, wahashamu maaskofu wote mliopo, maaskofu wakuu wote mliopo, wahashamu maaskofu, kwa heshima ya pekee Mhashamu Askofu mpya kabisa Jovitus Francis Mwijage, askofu wangu wa Jimbo la Bukoba, viongozi wote wa dini, wa serikali na wa vyama mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Awali ya yote nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika siku ya leo na kufanikisha shughuli hii salama. Lakini pia kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru sana wageni wetu wote ambao mmekuja kushiriki nasi katika tukio hili la kihistoria mkoani Kagera. Karibuni sana. Kwa dhati nitumie fursa hii kukushukuru sana mgeni wetu rasmi Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kukubali kuja kushirikiana nasi katika siku hii muhimu na ya kihistoria hapa Kagera. Natambua kwamba uwepo wako umemwakilisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa awe mgeni rasmi leo lakini akapatwa na dharura. Kwa hiyo tunaomba sisi wana Kagera utufikishie salamu zetu kwake, mwambie tunamshukuru sana na tunamuombea Mwenyezi Mungu siku nyingine akijaliwa ashiriki pamoja nasi. Pamoja na shukrani hizo, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa viongozi wote wa Kanisa Katoliki kwa kufanikisha sherehe hizi. Kwa kweli sherehe zilifana sana. Napongeza sana shughuli au halaiki iliyofanywa na watoto. Watoto mmefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana, na nitawaletea zawadi ya madaftari na kalamu. Ndugu zangu, baada ya pongezi hizo, nitoe pongezi nyingi kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa Baba Askofu mstaafu Baba Askofu Roma kwa kazi au kwa utumishi uliotukuka. Baba Askofu, umefanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana. Tunakupenda sana na tutakukumbuka na kukuenzi siku zote. Lakini pia nitumie fursa hii kwa dhati kwa niaba ya wana Kagera wote kukupongeza kwa dhati Mhashamu Baba Askofu ambaye leo umewekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo la Bukoba, Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage. Hongera sana. Mhashamu Baba Askofu Mwijage, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake kwako, kwa zawadi ya uhai na afya njema alivyokuruzuku hadi kufikia siku hii muhimu na ya kihistoria katika maisha yako. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito mtakatifu tangu alipokuita kuanzia seminari ndogo ulipokuwa frateri, shemasi hadi kufikia upadri na leo hii ni askofu kamili. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, tunakuombea sana. Mhashamu Baba Askofu, naamini kwenye wito huu mtakatifu wengi sana wanaitwa, lakini wachache sana hupata tuzo Ya kuwa watumishi wa Bwana kama ilivyo kwako. Hata hivyo, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 8 inasema, na nanukuu, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yenu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Aya hii inadhihirisha kwamba pamoja na kuitwa, nawe pia ulikuwa tayari kutumika katika wito huu mtakatifu na kutekeleza kwa uaminifu na weledi jukumu hili kubwa la kuchunga kondoo wa Bwana katika jimbo hili la Bukoba. Mungu akubariki sana. Nihitimishe salamu zangu kwa kunukuu maneno matakatifu ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 1 inayosema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Hivyo kwa maneno haya ni dhahiri kuwa leo hii umesimikwa kufanya kazi njema sana. Kwa kuwa kazi hii umepewa na Bwana mwenyewe, ni imani yangu kuwa atakupa afya njema, nguvu, busara na hekima ya kuitekeleza vema. Namshukuru kwa dhati Askofu Mwadhama Kardinali Rugambwa kwa kushirikiana nasi leo. Na mimi nikiwa mwana Kagera nahisi fahari wakati wote kuona kwamba Kagera imejaaliwa neema ya kumtoa Kardinali Rugambwa the second. Mungu akubariki sana kardinali wetu. Tunakuombea siku zote. Serikali ya mkoa tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa Kanisa Katoliki na madhehebu mengine yote ya dini, kwani tunaamini kwamba namna mnavyotujenga kiroho ndivyo mnatujenga na kutuimarisha na kuwa watendaji waadilifu. Bila imani ya Mungu mambo kwenye serikali hayawezi kwenda vizuri. Kwa hiyo wakati wote nasi tunamtegemea Mungu. Nitumie fursa hii kuwapongeza maaskofu wote mliopo kwa maombi makubwa mliofanya yakasaidia kuiahirisha mvua. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Na sasa nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Na salamu za.
Haya, asanteni sana sana sana, Mungu awabariki sana. Mgeni rasmi, naomba usubiri kidogo.
Naomba nimkaribishe Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ana salamu, ana ujumbe maalum, lakini baada ya pale atamkaribisha pia Baba Kilaini kutoa salamu zingine kutoka.